It is Focus once again, the killer of interviews. Sasa bana, usiku wa kuamkia leo zimefanyika tuzo za Grammy ambazo zinatoka pale USA, ambazo ni tuzo kubwa ambazo kila msanii anatamani kuwa nominated katika tuzo hizo. Sasa kitu kikubwa kutoka Afrika ni kwamba mwanadada na musician from Nigeria Tems ameweza kujichukulia bana tuzo yake ya Grammy, hii ikiwa ni tuzo yake ya pili tangia achukue tuzo hiyo mwaka 2024 katika kipengele cha Best Melodic Rap Performance kupitia ngoma yake ya Future Wait For You. Sasa Tems bana anaingia kwenye historia ya wanamuziki kutoka barani Afrika ambao wanashikilia Grammys nyingi au tuzo za Grammy nyingi tangia aanze muziki wake au tangia aanze career yake ya music. Tems amechukua tuzo hiyo ya Grammy ambayo amechukua katika kipengele cha Africa Music Performance kwa ngoma yake ya Love Me Jeje, ngoma ambayo inafanya vizuri. Tems pia alikuwa anashindanishwa na wasanii wakubwa kutoka Afrika akiwepo Burna Boy, Asake pamoja na Davido, bila kumsahau Wizkid ambaye ashafanya naye ngoma ya SS, ngoma ambayo ilifanikiwa pia kufanyiwa kolabo na mtu mzima Justin Bieber. Kwa hiyo Tems anakuwa mwanadada ambaye anaongoza au anashikilia Grammy nyingi sana Afrika akiwa na Grammy mbili. Mwaka jana aliweza kufanya hivyo akichukua tuzo ya Grammy.